Happy New Year Medical Nutritional Channel subscribers na wale wanaonipenda wote, nawapenda sana, nawatakia mwaka wenye baraka, mwaka 2022. Nawaombea kwa Mungu kila mmoja apate haja sawa sana uhitaji wa mwili, uhitaji wa moyo wake. Mimi kama kawaida yangu nitaendelea kutoa elimu kwa kupitia hii channel ya Medical Nutritional Therapy au Home Nursing Care and Medical Nutritional Therapy katika Facebook na Ulumbi Kidashi Kilimba katika Instagram. Mutazidi kuniona na kunisikia juu ya uelimishaji juu ya magonjwa yasiyoambukizika, yani non-communicable diseases au NCDs. Lengo ni kwa ajili ya kupambana na magonjwa haya, kwa sababu kama ninavyozidi kusema kila inapoitwa leo kwamba magonjwa haya yanaongezeka kwa kasi kubwa. Ni vizuri kuanza mapema. Haya, inaweza kaa tukasema kwamba tumechelewa, lakini mimi ninaweza kasema kwamba hatujachelewa. Hatujachelewa, wakati umefika, wakati wa kupambana na magonjwa yasiyoambukizika umefika. Tupambane, na natakiwa kuanza mimi, halafu wewe na wewe au mimi tuanze kupambana. Hii natakiwa kuanza kutoka moyoni. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu viashiria vya magonjwa haya ni vingi, vinatokana na mimi. Najua kadri tunavyozidi kuelimishana, tutazidi kuelimishana viashiria mbalimbali mpaka hapo kila mtu ataelewa. Hivyo basi nakushauri wewe unaoangalia sasa hivi au wewe ambao tayari ulisha subscribe, endelea kusubscribe, endelea kushare na mtu mwingine ile unaoiona kwamba hii inafaa kushare na mtu mwingine ili aweze kupata na yeye ujumbe huu tunaousema, ili na yeye yaanze. Wanasema kitu ili kiweze kuweza kufanikiwa huwa tunaanza kwa kusikia. Unaposikia kuna kitu kinachojengeka. Kama nilivyosema, haya magonjwa yanaanza na mimi na wewe. Kwa hiyo ukisikia kuna kitu ambacho kimejengeka, au kwa Kiswahili kizuri kuna kitu ambacho utakuwa umeelimika. Na ukielimika wewe, mrushie na mwenzio aelimike, ili tuweze kuendelea kuelimishana. Kwa lengo moja tu, tupo kwenye vita. Vita ya kupambana na magonjwa yasiyoambukizika ambayo ilikuwa imenyamaziwa kimya kwa muda mrefu. Yamkini ilikuwa haijasikika, lakini tumeamua kupaza sauti. Nimeamua kupaza sauti kwa kutumia hii channel ya Medical Nutritional Therapy. Channel ya Medical Nutritional, kwa yeyote yule anakaribishwa kusikiliza vyanzo mbalimbali na nini tufanye ili tuweze kupambana na magonjwa yasiyoambukizika. Nina furaha sana kwa mwaka huu 2022 kuanza na kipindi tena kingine. Ni sio kwa ajili yangu mimi, lakini ni kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Anataka tuendelee kupambana, ndio maana ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuelimisha zaidi. Leo katika kipindi hiki tutaendelea kuangalia vyanzo, lakini tutasimama sana kwenye upande wa pombe. Unywaji wa pombe kupita kiasi na magonjwa yasiyoambukizika. Hey, watu watashangaa. Na pombe tena, sasa starehe itatoka wapi? Nikiwa na mawazo yangu mimi nitapunguza wapi? Jamani, kweli kabisa. Mimi nashauri tu, lakini uamuzi unatoka kwako. Mwingine anasema huyu anatuharibia biashara yetu. Hey, siharibi biashara, nimesema pombe kupita kiasi. Mamlaka si zipo jamani. Kuna zile pombe nyingine ambazo sio nzuri. Zipo nyingi sasa hivi, sitaki kuzitaja majina. Zipo. Je, ni nzuri kwa afya? Lakini anayetakiwa kulaumiwa hayupo. Ni wewe kuamua moja, kuacha. Ukiacha kunywa pombe, pombe kupitiliza au pombe isiyohitajika, Kilevi kisichohitajika, ukiacha kunywa kitakusaidia wewe kutokuingia kwenye magonjwa yasiyoambukizika. Tupo jamani? Wale tunaoonja, maanake ukisema tunakunywa wengine wanakasirika. Wale tunaoonja tupo. Narudia kusema kwamba haya magonjwa yanaanza taratibu. Nitakunywa pombe leo, nitakunywa pombe kesho, nitakunywa kesho kutwa, hakuna madhara. Pale mwili utakapoanza kuchoka, pale virutubisho vya mwili maanake vinapungua kulingana na, si unakumbuka mimi ni mtaalamu wa lishe, na kuna kipindi daktari wa lishe, daktari wa dawa wanasema kwamba kuna kipindi mwili unakuwa, alafu baadaye kuna virutubisho vingine vinapungua kulingana na umri wako. Sasa pata picha, umeshakunywa pombe au ulikunywa sana pombe au unaendelea kunywa pombe, na kipindi hicho sasa tayari vile virutubisho, yani white blood cells zinazopambana na yani kinga za mwili zimepungua, alafu unaenda kuweka sasa kilevi kikali au kile kinachokataliwa, kilevi kikali au kile kinachokataliwa au kunywa kwa kupita kiasi. Pale unaanza kutengeneza magonjwa. Magonjwa yenyewe tumesema makubwa yako matano: moyo, kisukari, kansa, figo na mfumo wa hewa. Magonjwa haya kwa kweli yanaathiri watu wengi, na tafiti zote zimetaja kuhusu pombe, unywaji wa pombe, unywaji wa pombe. Jamani, tunaendelea kuvitaja viashiria. Unywaji wa pombe. Leo tunaongelea unywaji wa pombe. Sasa mtu atasema tunafanyaje na uchumi huko hapo hapo na nini? Hujakatazwa kunywa kwa sababu ukinywa vizuri mi nadhani hawezi kuathirika, ila ukinywa kwa kupitiliza utaathirika taratibu. Sasa vizuri ni vipi na vibaya ni vipi? Tuone, tukushauri wakati gani. Lakini tukisema mbali na hiyo pombe yenyewe halisi, pombe inaongeza unene, vitambi. Vitambi vinaenda kusababisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya pressure. Kwa nini? Unakuwa na mafuta yamezidi. Tupo hapo pamoja jamani, eh? Mafuta yakizidi mwilini, ukinywa sana pombe, kuna wanaokunywa wasiokula wanapata utapiamlo, wa kinga zinashuka, ndio wanaingia kwenye magonjwa hayo yasiyoambukizika. Lakini kuna wale wanaokunywa wanapata hamu ya kula vizuri sana, alafu katika kula vizuri sana anaongezeka uzito vizuri, anaongezeka zaidi, anaongezeka zaidi, mwishowe anapata kitambi. We, umeshawahi kumwona mwanamke ana kitambi? Ndio. Umeshawahi kuona mwanaume ana kitambi? Ndio. Sasa hapo inakuwaje? Mwanamke ana kitambi, mwanaume ana kitambi. Mimi hata sijaelewa. Mimi nikisimama hapa kitambi hamna. Kwa sababu nazingatia. Hata kama nakunywa, lakini nakunywa taratibu. Nilikuwa naangalia, nilikuwa na kawaini kwangu leo. Leo ni Happy New Year. Nilikuwa na kawaini kangu kadogo kwa ajili ya afya. Kitu kidogo kwa ajili ya afya, ili mmeng'enyo wa chakula uende. Lakini sio niambie kidogo chupa tatu, mbili, moja. Hey, hapana. Sasa unakuwa na kitambi, mafuta yanajaa kwenye mishipa ya damu, kwenye moyo, kwenye viungo vya ndani. And then unaingia kwenye moyo. Moyo unaingia, unaanza kusababisha upumuaji wa shida. Upumuaji wa shida unaingia, unaanza kusababisha kufeli kwa figo. Hey, jamani, pombe ni hatari kwa afya yako. Pombe, kunywa pombe kupitiliza ni hatari kwa afya yako. Inasababisha magonjwa yasiyoambukizika. Naendelea kumuunga mkono mama yangu mpendwa, Mama Samia, kupambana na hii vita kutafuta vyanzo vya magonjwa haya. Tutaenda zaidi kimoja baada ya kingine. Leo tupo kwenye pombe. Pombe kupita kiasi, kutwa nzima unakunywa pombe, hauli au unakula sana, unapitiliza. Kila kitu ukipitiliza kina madhara. Pombe ukipitiliza itakuletea madhara. Yapi? Magonjwa yasiyoambukizika. Lini? Kwa sababu yanaenda taratibu, inaathiri taratibu, baadaye inatokea. Na hii tunaongelea sana kwa wale ambao wanakunywa sasa hivi, wanakunywa ambao umri bado mdogo, wanaendelea kunywa mpaka wanapofika kwenye umri fulani, ndio unakuta mtu anaanza kuumwa magonjwa fulani. Na ubaya wa haya magonjwa, dalili zinapatikana kipindi ambacho ni magonjwa tayari yameshatokea, yametokea humo ndani, kwa sababu hatuna hulka ya kujipima. Kwa hiyo anakuja baadaye, unashangaa ameshatokea kipindi ambacho tayari yametokea, yani kumbe tayari mtu keshaathirika muda mrefu. Basi kama unakunywa pombe, jaribu kufanya check up ya mwili wako ili uweze kujua hapa nakunywa niko kwenye sehemu salama. Zaidi ya hapo, pombe ni hatari, inaleta magonjwa yasiyoambukizika kwa siku za baadaye. Na wewe mama mjamzito unaokunywa pombe kupitiliza, unaweza ukanywa pombe nyingi ukamletea madhara mtoto na wewe mwenyewe kwa siku za baadaye. Nashauri, kwa sababu tupo kwenye hii vita, nipo kwenye hii vita, nimeamua kupambana na hii vita, na kushauri dada yangu, pombe sio fashion kaka yangu. Maanake mtu anakwambia nimekunywa sana jana, yaani jana mwaka mpya nimekunywa sana. Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho ukinywa sana utapata faida fulani. Hapana, kunywa kwa starehe nzuri, isikuathiri mwili wako. Na ukiwa mjanja, ukishakunywa siku nyingine unafanya kuna kitu kinaitwa detoxification. Ukitaka kujua zaidi hapo tuone. Kwa majina anaitwa Ulumbi Kilimba. Tutatoa sumu. Tunatoa sumu kwa kutumia chakula. Unaendelea angalau umepunguza ile sumu iliyokuwepo mwilini na kuacha na kuendelea kunywa kidogo kwa afya. Tukifanya hivyo kwa miaka ijayo, tukanywa kwa starehe. Kwanza, ukinywa sana pombe, kumbuka kwamba umaskini utabaki pale pale, maana hela yako nyingi utaitumia kwenye pombe. Wale wanaokunywa pombe kupitiliza, usiku mchana kutwa, usiku kucha anakunywa pombe amelewa, utapata wapi maendeleo? Usije ukalaumu serikali, samani, lakini usije ukalaumu serikali. Kunywa pombe kistaarabu, kunywa pombe kwa afya. Nikitumia hilo neno itakuwa zuri zaidi, ili isikuathiri baadaye, ili tusije tukabebesha mzigo mkubwa serikali wakati inawezekana. Ndio maana kwenye vipindi vyangu nasema magonjwa haya yanawezekana kabisa kuzuilika, lakini yanaanzia kwako wewe, kwangu mimi. Mimi nikisema pombe basi nitakunywa kistaarabu kwa siku moja moja, kwa kiasi kidogo. Inawezekanika. Kwa kufanya vile, mwili wako utakuwa salama, utakuwa na afya njema, maanake utakuwa umepunguza idadi ya magonjwa yale, yaani kiwango cha magonjwa kuongezeka kutokea, kwa sababu utakuwa umeacha au umepunguza kunywa pombe. Natamani dada unayependa kunywa sana pombe, kaka unayekunywa pombe kutwa nzima, mchana wote, usiku wote umelewa, na hasa wale wanaotumia vile vipombe vile vile, mimi nakushauri kitu kimoja, anza kusema sasa basi. Pambana na hii vita ya kuzuia magonjwa yasiyoambukizika wewe mwenyewe, kwa sababu ukiangalia wakati tunahudumia utakuta mtu anakwambia nilikuwa mnywaji pombe, nimekunywa sana kipindi cha ujana. Ndiyo, kwa sababu magonjwa haya hayalipuki, Yanaanza taratibu, kadri unavyokunywa ndivyo unavyozidi kujiunguza, yaani unaungua taratibu taratibu taratibu. Siku ikija kufika imefika katika hatua mbaya. Acha kunywa pombe, kunywa pombe kistaarabu, na ikiwezekana basi kunywa kwa wakati unaostahili kidogo kwa afya. Nawashukuru sana kwa siku ya leo, nawatakia mwaka mwema, na hasa siku ya leo ya mwaka mpya unatakiwa unywe pombe kistaarabu. Haina haja ya kunywa pombe mpaka udondoke, haina haja unywe pombe mpaka ubadilike, haina haja ya kunywa pombe mpaka utukane, haina haja ya kunywa pombe.